Sababu kumcha Mwenyezi Mungu ndio jambo kubwa lililotuleta duniani. Haya mengine ni ziada. Na nyinyi viongozi wetu ndio walezi wetu wa kiimani. Kwa tunawashukuru sana kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kutulea kiimani. Lakini vile vile nitumie nafasi hii kuwashukuru waumini wote wa dini ya Kiislamu katika kipindi chote cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumeendelea kuwa wanyenyekevu, tumeendelea kuwa na upendo miongoni mwetu na wenzetu wa dini zingine, lakini tumeendelea kulinda amani ya wilaya yetu. Sasa niwaombe katika kipindi hiki ambacho tunaelekea katika sikukuu, tuendelee kuhakikisha wilaya yetu inaendelea kuwa salama, tufurahi, lakini tufurahi kwa kiasi, bila kuvunja amani na bila kuondoa umoja na mshikamano wetu kama Waislamu na Wanalushoto kwa ujumla. Pamoja na hilo, niendelee kuwaomba ndugu zangu, tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Ninaamini nyinyi ni raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mna haki zenu kama raia. Mjitokeze kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura ili muweze kupata haki yenu ya kuchagua viongozi wazuri mnaowapenda muda utakapofika. Kwa hiyo mimi kama kiongozi wenu mkuu kwenye wilaya nimeona hili nisisitize, kwa sababu na nyinyi ni sehemu ya wananchi wa Lushoto. Pamoja na yote, kama mbunge alivyosema, tuendelee kuwaombea viongozi wetu, hasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumefunga salama, lakini katika kipindi chote nchi yetu imeendelea kuwa na amani, imeendelea kuwa na utulivu, imeendelea kuwa na mshikamano. Ni kwa sababu ya uongozi madhubuti wa kiongozi wetu mkuu wa nchi na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nyote mnafahamu yako mataifa mpaka sasa hawalali usingizi, hawana amani, hawana utulivu. Unaweza ukawa na amani lakini ukakosa utulivu. Sasa mataifa mengine hayana amani na wala hayana utulivu, na yenye amani mengine hayana utulivu. Lakini sisi Tanzania tuna amani na tuna utulivu. Haya hayajaja hivi hivi. Ukiona vyaelea ujue vimeundwa na muundaji yupo. Kwa hiyo tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake ili tuendelee kuwa na amani, tuendelee kuwa na utulivu. Lakini ndugu zangu, niwaombe tuendelee kushirikiana. Kama nilivyosema wakati ule wa Ijumaa nilipokuja kujitambulisha hapa, nimewaambia mimi ni kiongozi wa wote, nitaendelea kushirikiana na nyinyi kwa kila hali, katika shida na raha, kuhakikisha kwamba tunapeleka gurudumu la maendeleo ya wilaya yetu mbele. Kwa niwaombe tuendelee kushirikiana, tuendelee kushirikishana kwa lolote, kwa chochote, tusaidiane, tusonge mbele. Lakini mwisho kabisa nisisitize upendo baina yetu. Tulikuwa tunafuturu pamoja, kwa wale ambao hawana uwezo wa kufutari tunawakaribisha, lakini hata wale wenye uwezo wa kufutari tunakaribishana katika kuonyesha mahaba ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini mwezi umekwisha, ila imani zetu ziko pale pale, na sisi kama waumini tunafundishwa juu ya kupendana. Tuendelee kupendana, tuendelee kushirikiana, tuendelee kushirikishana katika kujenga. Baada ya kusema maneno haya, nisije nikamaliza utamu wa hotuba iliyotolewa, lakini pia maneno mazuri ambayo viongozi wetu wametoka kutuambia, tukatafakari baada ya Ramadhani. Ramadhani imeisha, lakini Uislamu haujaisha. Kwa kama wako waumini wa Ramadhani, basi Ramadhani imekwisha. Lakini waumini wa Kiislamu, Uislamu upo. Tuendelee kumcha Mwenyezi Mungu. Kama wako waumini wa Ramadhani, Ramadhani imekwisha. Lakini kama wako waumini wa Kiislamu, Uislamu upo. Tuendeleze Uislamu wetu kwa kumcha Mwenyezi Mungu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wa billahi tawfiki.